Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, kwa majina ninaitwa Steven Danza, ni Mtanzania mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nimeona nisimame mbele yenu ili niweze kutoa maoni yangu, kuweza kusema machache, nikisindikizwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ikiwa inanipa haki, ikiwa inanipa ruksa ya kuweza kutoa maoni yangu. Na leo sina mengi, ninataka kuuliza, ninataka kujenga hoja, ninataka kuelezea ambayo nimeweza kufanya tafiti. Ni kwa nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, kwa nini asiongezewe muda wa kubaki ofisini? Nimeamua kusema haya kwa sababu baada ya kufanya tafiti ndogo nikaja kugundua mataifa makubwa, mataifa yaliyoendelea duniani, mataifa yanayoongoza kwa demokrasia ya vyama vingi, mataifa yanayoongoza kwa siasa za kubadilishana vijiti, wanapofika wakati wanampata mtu potential, wanapopata resources, rasilimali mtu, huwa wanamtumia at the maximum capacity. Na ndio maana nimeona hapana, leo kwa kuwa Tanzania tumepata neema ya kumpata kiongozi mzalendo, kiongozi mwaminifu na mwadilifu, kiongozi ambaye ameiamua kulitumikia taifa hili la Tanzania, nikasema nisimame ili kuweza kusema machache. Ndugu zangu, katika nchi ya Marekani kuliwahi kutokea rais wa 32 alikuwa anaitwa Franklin Roosevelt Delano. Huyu alikuwa ni rais wa 32 wa Marekani. Yeye aliingia madarakani mwaka 1933 na alifia ofisini akiwa amefanya tayari vipindi vitatu, anaingia kipindi cha nne. Alikufa mwaka 1945 akiwa bado yuko ofisini akiwa kama rais wa Marekani. Ndugu zangu, ninachotaka niseme hapa, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikia, huyu Roosevelt Delano yeye alifanya mabadiliko makubwa na Marekani waliamua kumtumia. Kama mnavyojua ndugu zangu mnaonisikiliza, taifa la Marekani lina utamaduni wa kubadilishana vijiti kwa viongozi. Wana utaratibu ambao unapiga miaka 4, unakuja unagombea, unamaliza miaka 4, ukimaliza miaka 4 unakwenda kucheza na wajukuu kule nyumbani, anaingia mtu mwingine. Lakini walivyompata Franklin Roosevelt Delano wakasema hapana, wakamtumia hata akafia ofisini. Ukimwangalia Roosevelt Delano hatofautiani kabisa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Alivyoingia tu madarakani alitangaza slogan yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa New Deal, ambayo ukiangalia kwa sasa hivi Mheshimiwa Magufuli yeye anaweza akaita hapa kazi tu. Lakini alivyoingia tu madarakani alitangaza siku 100 za mabadiliko makubwa ambayo na ukiangalia ndio hauwezi kuzungumza taifa la Marekani leo hii bila kumtaja Lee Roosevelt Franklin Delano ambaye alileta mataifa mpaka leo tunaona tuna big nation chini ya jua. Lakini hizi zote ni juhudi za mtu mmoja ambao wenzetu wa Marekani walimtumia, na ndio maana mimi kama mwanaharakati Mtanzania mzalendo, roho yangu inaniuma kwa nini ndugu zetu wazungu, watu weupe wakipata resources wanaitumia effectively, lakini sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania tunakuwa kinyume cha haya mambo. Na ndio maana nataka nijenge hoja, tulete mjadala Tanzania tuweze na sisi kutoka katika namna hii. Utaweza kuona Roosevelt Delano siku ya kwanza anaingia ofisini alifunga benki zote pale nchini Marekani, kwa sababu ikumbuke kulikuwa kuna benki uchwala nyingi ambazo zilikuwepo pale Marekani na Wamarekani walikosa imani na zile benki. Kwa hiyo alifunga benki zote akabakia na benki strong 9 tu ambazo baadaye zilianza kusaidia kusukuma uchumi Uchumi wa Marekani. Lakini utaweza kuona Mheshimiwa John Pombe Magufuli naye alivyoingia, tumeshuhudia mwaka jana amefunga baadhi ya benki ambazo zilikuwa zinaonekana zinalegalega na zinaleta vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba ipo haja ya kumbakiza Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, tuendelee kumtumia kwa sababu ni mtu wetu, ni ndugu yetu, mzalendo mwenzetu, na tumeona akipambana na mambo anayoyafanya tunayaona, na ndio maana nina mifano ya nchi mbili tatu nitaendelea kutoa kadri muda utakavyokuwa unaniruhusu. Lakini Mheshimiwa Franklin Roosevelt Delano yeye alianzisha mradi mmoja mkubwa wa umeme. Ikumbukwe wakati huo Marekani ilikuwa inakatika katika umeme kama sisi leo hivi Bongo. Umeme ulikuwa mdogo, uendeshaji wa viwanda ulikuwa ni mgumu na walizalisha kwa gharama kubwa. Kwa hiyo Franklin Roosevelt Delano yeye alifungua mradi wa umeme ulikuwa unaitwa Tennessee Valley Authority, ambao huu mradi ulikuja kuleta mafanikio makubwa katika nchi ya Marekani. Na ndio maana ukiangalia utakuta Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli yeye analeta mradi ambao umekuwa ukilegalega kwa muda mrefu, lakini tayari sasa hivi umeanza kufanya kazi, taratibu zimeanza. Stiegler's Gorge kule Rufiji ambayo zinaenda kuzalishwa megawati 2100 ambazo zitatosha kuzalisha umeme, na sisi Tanzania tutakuwa tunazalisha kwa gharama ya chini, tutaweza kukompiti na China, tutaweza kukompiti na mataifa ya Afrika Mashariki na mengine yanayotuzunguka, kwa sababu kwa sasa hivi tunazalisha bidhaa kwa gharama kubwa, kwa sababu miundo mbinu na uswala la umeme umekuwa unapatikana kwa bei ya juu mno. Ndugu zangu mnaonisikiliza na waandishi wa habari, lakini utaweza kuangalia Franklin Delano kwa nini alibaki ofisini. Alibaki ofisini kwa sababu alikuja kujenga miundombinu mikubwa. Yeye alijenga reli, alitengeneza reli za kisasa. Ndio mtu wa kwanza katika Marekani alianza kupitisha reli za chini ya ardhi ambazo mpaka leo Marekani wanajivunia, zikaenda nchi zingine kama Ufaransa, Uingereza na kwingineko. Lakini Franklin Roosevelt Delano yeye ndo alikuwa akianzisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.